Taifa Stars kimekwea pipa leo kuelekea nchini Congo ambapo watapiga mchezo wao wa kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Ethiopia katika dimba la St. Mark's. Timu ya taifa ya Tanzania inaamini huu ni mchezo muhimu kwao, kushinda kutawapeleka mbele na kutengeneza ndoto zao za kufuzu kuwa ndoto za kweli.
Awala namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima, sio? Mimi nafikiri tumefanya maandalizi mazuri kwa muda ambao tumepata. Wachezaji wote wako katika afya njema kimwili, kiakili na mazoezi yetu ya mwisho leo asubuhi tumeweza kufanya pale Mwenge. Walikuwa wanaona passion, kila mmoja anajaribu kufanya kadri ambayo tunaelekezana. Kwa hivyo amenipa matumaini, tuko vizuri na naamini kwamba inshallah tutaenda kufanya vizuri Kongo. Kwanza nimshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya pili anatupa ndege. Amefanya kitu kikubwa, sio? Amefanya kitu kikubwa, anatupa moyo na inaonyesha kwamba ni mwanamichezo namba moja, sio? Kwa hivyo nimchukue nafasi hii kumshukuru, lakini upande mwingine inatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunaenda katika hali nzuri kule, wachezaji hawajachoka na tunapata muda mzuri wa kurecover. Kwa hivyo ni kitu cha faraja kuona tunapata usafiri na naamini kwamba ni chachu ya kupata ushindi katika mchezo ambao unafuata.
Nafikiri ni kitu kikubwa ambacho ni ndoto yetu ya kila Mtanzania, lakini pia kwa wachezaji, kwa sababu inatutengenezea nafasi nyingine katika fursa zetu za kutafuta maisha. Kwa hiyo tunajua umuhimu wa mechi, tunajua tunahitaji kupata nini katika mechi, hatutaki kuangalia wengine watafanya nini, lakini sisi wenyewe tunatakiwa tujiandae kikamilifu kuhakikisha kwamba tunazipata pointi 6 za ugenini, lakini na za nyumbani pia. Kwa hiyo moja kwa moja tunaendelea kuachia benchi la ufundi kazi yao, kwa sababu tunaamini wana uwezo wa kutupa maelekezo mazuri na nafikiri tutafanyia kazi katika mchezo unaokuja, kwa sababu ni mchezo muhimu. Lakini pia ukiangalia historia yetu tuna historia nzuri ya kufanya vizuri katika viwanja vya ugenini. Kwa hiyo kwetu sisi itakuwa ni inatupa nguvu, lakini tutajiandaa zaidi katika mchezo wa nyumbani, kwa sababu nafikiri kama tutapata matokeo katika mchezo wa Ethiopia, mchezo wa nyumbani utaamua sisi tunaenda au hatuendi. Lakini kwa asilimia 85 sisi tumejiandaa na tunaamini tutaenda kufanya vizuri.
Baadhi ya Watanzania waliojitokeza katika uwanja huu wa kimataifa ambao wanasafiri na timu wameeleza hisia zao na matarajio yao kwa timu yao.
Sisi tunakwenda na tukiwa na imani kubwa sana. Kwanza si kwa kuita tu wachezaji wazoefu, tuna imani na benchi zima la ufundi, tuna imani na sapoti ya Mama Samia Suluhu Hassan, tuna imani na Watanzania wote, dua zao zitafanya kazi. Hivyo Ethiopia wakajiandae.
Tunaipongeza serikali yetu kwa kutoa usafiri. Nafikiri hii pia inaleta morali kwa wachezaji wetu kuona kwamba hawapati ile hadha ya kuanza safari ya hapa kushukia sehemu nyingine na kuanza safari nyingine. Hii yote ni kuangalia umuhimu wa mechi iliyoko mbele yetu. Mechi ya Ethiopia ni mechi ambayo ina umuhimu sana. Tumebakiza mechi mbili, tunahitaji pointi 6. Tunaenda kuwapa sapoti kwa timu yetu ya taifa ya Taifa Stars. Naamini hata wao wanatarajia kwamba mechi hii ni muhimu na wakaweze kutengeneza matokeo mazuri.
Anapongeza kikosi cha timu yetu ya taifa kama Mtanzania, kama mpambania timu yetu ya nchi ya Tanzania, naamini tutaenda kuchukua pointi 3 muhimu. Wamejipanga vizuri, serikali kwa ujumla, kikosi chetu cha timu ya Taifa Stars kimejipanga vizuri. Tunaamini kama Watanzania, tunawatakia kila la heri kikosi chetu cha timu ya taifa, tuko nyuma yao, tunaomba dua nyingi wakachukua pointi 3 za kutosha.
Taifa Stars itawakabili timu ya taifa ya Ethiopia tarehe 16 weekend hii katika dimba la St. Mark's. Kutokea hapa katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.